Watu wajue kama ule neno ni nani. Wamesikia kwanza ni asili ule neno selo wewe giso na mjua seki.
Ule neno njo Nyamuhanga, yani baba muumbaji. Sasa hakuna mwingine pale ule. Asili inafuata baba muumbaji. Na gizi kisomo nasema inafuata nani? Baba muumbaji me pasipo kufanya kujua, paske asili haiautorize mtu kuua, haiautorize bongo. Ayo ilikuwa na autorize sana one love. Oundri oko undri.
Merci.
Donc inafundisha sana ni mapendo.
Mapendo. Merci. Okay, tuachie pale.
Njoo mwenye nata.
Okay, merci beaucoup.
Okay.
Sasa tunaenda hivi frère. Mwa ile asili gisi inafundisha mapendo. Ninakuuliza. Asili ya mwanadamu. Eske mwanadamu alikuwa kana navalaka nguo ile yunavala?
Kama mwanadamu alikuwa hapana na haivalaki.
Na haivalake.
Okay.
Sasa koma wewe, mumesikia nyewe wote anasema anakia fundisha nini asili na vraie originalité ya asili, mwanadamu alikuwa kana avalake nini nguo.
Okay.
Sasa wewe kukia ufundisha asili, jua nini unavala ile nguo yako?
Sasa nakuambia ushaangukia mumai. Wakati unaangukia mumai, mie ninaingia mumai jua kukia kutosha mumai. Hatutatoka mosebo tunalobana. Mie nilienda mumai juu ya nini? Jua kwenda kutosha mumai. Senye tutatoka mna tosha loana sie wote. Eske wewe mwenye ndio tosha mumai utanicheka?
Boni si,
Ulimuona naona loana. Eske auweke colonisation lingia?
non, s'il vous plaît.
Eh?
Ngoja, à quelque soit colonisation.
Oh.
Tutembee hivi nifuate bien. Tutembee hivi. Unasikia?
Eh.
Wewe unasema ke asili ya mwanadamu alikuwa na avalake nini nguo. Na wewe huko wa kufundisha nini asili, watu warudie muasili ya kweli. Mimi nauliza muasili yako ya kweli yenye uko nakia fundisha, nani njoo alivalaka nguo yenye wewe unavala?
Acha nikurépondre tena mwengine faso paske uko chekiange gizi na kuona. Uko natoka hapa unataka enda Manguredjipa. Si ni vile? Okay. Unatokea Furu. Olia uvuke munjia Manguredjipa unaenda pitia njia panda munjia Musienene. Wakati utapotea kunjia unafaka nini? Si unarudia nyuma. Na wakati utarudia nyuma, shimo yenye ulivuka ko nuko naenda mbele. Haiko kusema hautaivuka kwa sababu kuna nini? Sasa uko narudia. Ndio maana ya rasta retour en Afrique sur la terre de nos ancêtres. Senyusha shusha potea haiko kusema utapata kichwa. Utarudia pole pole mpaka wapi? Pale kwenye ulipotelea. Sasa utafika pale nyuma unaenda wapi? Mu direction.
S'il vous plaît, merci kwa ile.
Est-ce que unanielewa?
Non, s'il vous plaît, mimi narudia hapa. Nifuate bien. Mie sitembe yake vile. Unasema niko Chikenge, bo. Unaweza sema kisi unapenda unasikia. Ile haiko niveau yangu. Turudie kwa maana. Sikia. Unasema asili ya mwanadamu, mwanadamu alikuwa na avalake nini? Nguo, alikuwa na donge na avalake nguo. Wewe unapenda watu warudie munini muasili. Jia nini wewe wakurudisha watu muasili unakuwa unavala nguo?
Nikupose question. Nisha défendre asili. Est-ce que usha uko na bibi? Uko na mwanamke? Ulimo wako. Mkwambie deshe.
Ile ni yangu sasa.
Ah, ulipanaka mambuzi ngapi? Ukakatala asili. Katala useme mimi siko waka mbuzi 10.
No, s'il vous plaît.
Parce uko muiga.
No, s'il vous plaît.
Shangazi ya kushimamaka kwa mariage.
Ngoja kwanza.
Eh?
Unaona, ona sikia.
Sokulu, muyomba, kazi ya muyomba ni nini?
Sikia kwanza. Pata kwanza.
Aje niambie useme mie siko waka mbuzi 10, siitike asili.
Nisikie kwanza. Tuko kwanza kunguo.
Na ile mtayoba naitaka nini?
Tuko hatuko kumambuzi, tuko kunini?
Mariage coutumier.
Tuko kunguo.
Ah, défendre kwanza. Sinoni kuna défendre.
Niambie. Niambie oya kwanza, haiko discussion iko mbele ya kosi.
Sinoni kuna défendre. Ah, défendre.
Wewe sikia. No, sikia.
Défendre. Tu veux défendre.
Mie niambie sasa.
Usiende pembeni, rudia pale.
Wewe turudie pale, turudie pale sawa.
Tuko mwanaume.
Mimi nakwambia wewe unakia défendre nini asili?
Eh.
Anakia défendre nini? Asili.
Alipose pale.
Anakia défendre nini? Bado usikie. Yeye anakia défendre nini?
Aliwaka mudishebre ya nini?
Asili.
Akakatala asili.
Tunauliza, wewe uniambie. Tuache vya ngoja angalia kwa.
Dishevre ya nini?
No, kwa hiyo. Tufatane. Wewe unakia défendre nini? Asikuwa stable. Mimi namezoea.
Niko stable.
Okay, kuwa pale sasa.
Rudia pale.
Tuache kurudia ngoja.
Tuliniambia ni défendre asili.
Kwa hiyo.
Wewe utaniambia introduction yangu na conclusion yangu na développement yangu. Ah, s'il faut nianje développement. Eh?
Introduction, développement na
Eske huyu kama aniogope mimi sasa nasema na nyamaza. Mimi sasa nasema unasema, najua anaogopa mwingine.
Hawezi nipatia développement, introduction bien conclusion.
Niseme mimi niko kumwanzo, si apita kwa maamuzi, tuko kwanza kumwanzo.
Ni répondre enu.
Fata kwanza, sikia kwanza nikwambie, tunatembea hivi.
Mimi niko na
Wao usizanie uko special, nishaongea na mkubwa wetu Luther, unajua Luther, unajua kisi kumo. Okay, sasa kwa okay kwa pale.
Mbona umeshanja tembe? Uko na mie, saa uko na tremblement.
Kwa pale ila haina wewe uko udongo, uko skelete kumbele yetu haina kitu.
Saa uko na tremblement.
Okay, kwa pale sasa.
Répondre wewe mwanaume.
Kwa pale. Merci.
Jitoshe pale.
Okay, merci. Wewe unatuambia unakia disco, unakia défendre nini? Asili. Ndio ile. Ndio. Anakia défendre nini? Asili.
Asili.
Na yeye peke peke mwa ile kinywa yake anasema muasili watu zamani walikuwa na wavalake nini?
Pardon papa.
Manguo. Mimi nakuuliza wewe wakukia défendre asili, unaleta mfano gani? Wewe unasema wa kwanza walikuwa na valake manguo, tena wewe pale unavala nini? Nguo. Ile nguo ulitoshaka wapi? Eske Mungu alikuwa anavala nguo ya vile?
Niko na kurépondre pale pale. Nena kuambia niseme nini? Unataka enda Lubero. Unataka enda Mangolio. Unapotelea munjia ya Lubero. Wakati utarudia, eske sasa nyuma shuka kwa tuna fataki na kwa. Unarudia pole pole kwenye ulifanya. Kwenye ulipotelea. Sasa utafika kwenye ulipotelea, njoo unaenda wapi?
Ah, merci pour réponse.
Mu axe ni ulitafuta kufanya. Kuenda ni kusema mtu mweusi ashakapotea.
Okay, merci. Ah, okay, merci.
Jua nielewe ndakuya na nafanya nini?
Okay, merci.
Na namfanana mena na hapa niko na usipanike.
Okay. Nipate kwanza, nipate kwanza. Ngoja, mimi niko nakwambia, angalia wewe.
Ha, kwetu.
Wewe unasema ke mtu mweusi ashafanya nini? Mtu mweusi alishaka potea. Manake na ile reconnaissance ke lui anabeba manguo, na yeye peke peke ashafanya nini?
Ashapotea.
Ashapotea. Ndio iko pale anavala kaleso ndani, anavala singlet, anajua jinsi haiko ndio nguo yenye mtu wa kwanza alikuwaka nayo.
Nayo ndio.
Mimi sasa sikia nikwambie. Wewe unajua ulishaka potea, jua nini uko nakia tufundisha turudie munjia ya kweli.
Nena kuambia
Question répondre kwanza, watu wanaongeaka na esprit niko chini. Wewe ngoja kwanza.
sasa unanipa parole.
Mtu unajijua jinsi ulishaka potea. Unajua jinsi wewe uko munani mu perdition.
Wazi, rezo napata vitu.
Wa kwanza hakuna mwenye alivala. Ngoja kwanza. Hakuna mwenye alivalaka nini kaleso. Hakuna mwenye alibebaka vile alivalaka nani triko yenye iko kwa hivi. Ndio ya bosi ni hadi pale pale mduku. Hakuna mwenye alivala sandale ya hivi. Unajireconnaître jinsi wewe uko perdu. Wakaka na wauliza andre nous. Kama mtu mwenye anajijua jinsi iko perdu na pia tafuta wenye viko perdu. Nipatie jibu.
Okay, nakupatia réponse. Nena
Wewe unapotea unakuja tafuta wa kupotea.
kuambia nini? Nena kuambia niseme senye tunavala hii manguo.
Wazi.
Haiko kusema sisi tunakosa mingumba, hapana. Me tunajua wakati kwenye nafanya nini.
Tuko naenda pale, turudie pale. Turudie pale.
Sawa, njoo kwenye tuko.
Sawa.
Njoo kwenye tuko.
Toza wana.
Nena kuambia mimi nataka na kutosha momai.
Tokolala lelo.
Senye tunatoka masebo tena.
Kwa nasogea nyuma hatuko nagombana ipo na wewe.
Haiko vile. Na senye tunaongea usitupe balo kule parce que hatuyapatia peuple parole. Unayoka. Usiseme bakaka nini, hapana hayo. Wana magrimase bilobaloba minduki ya banani ya bafaible.
Hapana.
Hatuko kule. Uko weye na nani? Na mie. Ushaloana, ushangukia mumai unaloana. Mie niko na jere. Nani nyona kuambia ke na jere naye aloanake mumai hata atake ndio sope mumai.
Mission inakisha.
Mimi si unafanya nini? Uko na jere mwanena tafuta muvu wa mumai mosha kunya bekoka. Na mwenye alianguka mumai yeye na hayue nani? Ni watu mbili wanafanya. Ninadhani nimekujibia.
Okay, merci beaucoup. Tusikie.
Umeelewa?
Umesema kwanza sisi tushaelewa, wanaume washasikia ke wewe ulienda, wewe ushakapotea uko sawa na jere.
Umesikia? Usharépondre.
Wenye na kondire vile.
Oh, pardon, tena nakatala kisha yakapotea kweli. Pardon, msikie.
Kashibu singe ni mumbafu ni mumamambo.
Si yeye peke peke amesema ashapotea kose. Yeye angalia frère anaitika. Wewe peke peke wala frère, ngoja tutembee hivi.
Sio ile.
Wewe ndio nani? Ngoja kwanza frère. Frère, sikia nikwambie. Mie niko munande sikatala. Wewe peke peke umesema ushapotea.
Yes, yasema nishapotea.
Ah,
Ni jua ushakapotea.
Wanakuambia wewe ulipotea.
Mie ninaingia mumai juu yako.
Wewe
Mie
sikia,
ulipotea.
siapotea.
pardon. Anasema yeye tena anasema hayakafanya nini? Hayakapotea. Ya kwanza alisema ashapotea, ya pili anasema ashakafanya nini?
Hapana. Wenye unasema vile, hapana mimi.
Si umesema ushapotea.
Mie nakwambia niliingia mumai juu yako. Hapana mimi.
Ushapotelea mkizungu.
Ngoja frère, fanya hivi. Pardon frère.
Hizi mangoni za watu gani?
Wewe hauyakapotea.
Utichi unasema nini?
Unasema au unasema wewe sema kisa yako potea.
Anduka.
Si umesema
Mimi nilienda mumai jua kukutafuta.
unitafuta mimi.
Tashibu sindini muunga pango.
Ah, hapana, mimi acha vile. Peke peke kumwanzo umesema nini ushakafanya nini?
Black muru.
Ushapotea. Tena unasema hauyakafanya nini?
Huyu hana bahati leo unazoeaka wengine hapana sie.
Hauyakapotea. Tukamate Jeremia chapitre 10 verset 1.
Black black.
Tunakutosha mwile bangi, msikuwe nadanganya watu.
Muru muru.
Jeremia chapitre 10 verset 1.
Tena devive kwa bangi tuhamie kubangi tuhamie kikwa.
Haina probleme. Tukamate kwanza verset, si sikia verset.
Mbona ushapanike sana? Tuhamie kusije bangi.
We ngoya kuwa kimya na bado nakupatia hapa na
Utanitafutia na kusome
Mabiblia tunala nazo.
Jeremia chapitre
Na makora haziko problem.
Wewe hauna bahati leo.
Kwa stable. Waurane njo mboge.
Tuchome baurane.
Tuchome.
Tuchome baurane.
Tuchome.
Jeremia chapitre 10 verset 3.
Wajazi maja nuka bro kama yarikule.
Kwa pale unapata moto sasa. Unaenda tena wapi kweli?
Niko ya
Kuya huku, kuya huku. Kuya pitia huku hapa, kuya huku, kuya huku.
Ananja kimbia. Oh!
Nani wakutibie?
Haina shida huku na mimi tu nakunyaka. Sasa iko problem.
Tupige na wewe kwa
Ah, utia pale chini besoin kunya sasa. Ile haiko kitu.
Wazi.
Tuchome baurani.
Tuchome.
Ale Jeremia chapitre 10 verset 3
Ungekunitumia basi.
Ula tunamubeba.
inasomeka nini? Andiko inasomeka usikie vérité ya Bible parce que yeye iko pale iko mconfusion.
Ai.
Anasema wa kwanza walikuwa na baba lake manguo. Yeye anapenda ukie défendre culture ya wa kwanza. Tena yeye peke peke anakuwa na nini? Na manguo. Tena anasema yeye wa kwanza hawakupoteaka. Donc c'est une confusion totale.
Hauna sikia vya unaongea.
Alafu msikie, sie tuko wa Kristo.
Vile vesambo tunawekanyakaka.
Tunatembeaka kisi watoto wa Mungu wanatembeaka.
Vile tunavilunguzaka.
Jérémie chapitre 10 verset 3.
Ero vesambo ndio utambulie hapa bona.
Msikie. Inasema oui frère.
Andiko inasomeka hivi: maana desturi za watu
Asili za watu, desturi za watu haina maana.
ni pasipo maana,
C'est la Bible qui le dit.
kwa sababu mtu mmoja anakaa utini polini, kazi ya mikono ya fundi.
Kwa sababu mtu mmoja anaenda kule mshamba, anaenda tengeneza hii kekete kekete, anakuya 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 anasema eh?
Sawa hii boro. Sawa hii. Unapata kila tu example.
Nesi asema kosesi yako samulia hapa mikono.
Mfano ni nani?
Nesi hapa Biblia inatuambia sisi watoto wa Mungu asili ya watu ni nini? Ni bure.
Ndio, bure.
Haina maana. Haina maana.
Ndio.
Watoto wa Mungu biko na gisi wanatembeaka.
Amina.
Unasikia?
Ndio.
Watoto wa Mungu biko na gisi wanafaka nini? Wanatembeaka.
Wanatembeaka.
Na majira iko nafuata tokea kuna lusix, ondire mpaka 6 katakifanya nini?
Ni mugomba na wewe nani?
6 na nini?
Ni mugomba, unapaswa kuogopa mugomba.
Alors musikie.
Ndio.
Tunarudia kusije yenye tuko nayo.
Ndio.
Ameitika tena na katala sema yeye pia gisi akapotea.
Ndio.
Mimi ninarudia mtinye ulisema kumwanzo.
Ndio.
Uko mtu mkubwa kamembe wewe ndio umejisema na kosesha yako nakwambia.
Ndio.
Uliniambia nini useme? Useme kumwanzo hakuna mwenye alivalaka nguo.
Ndio.
Useme selo asili. Mimi nakuuliza wewe unakia tosha watu mwasili wenye washapotea. Jua nini ulikia na tricot ya $10 wewe? Eske ba kwanza mwasili walikuwa wanavala matricot za hivi?
Okay. Nitafutie Deuteronomy 37.
Mupatie Biblia, mupatie Biblia.
Asome.
Ah ah.
Mimi unaongea.
Asome Biblia hii.
Si wewe nikusomea.
Ngao huyu akusomee.
Wewe nikusomea.
Na wewe kusoma.
Ah, nitafutie Deuteronomy. Huyu unanifilme.
Wewe utajua, wewe utajua sasa.
Tafuta Deuteronomy.
Wewe soma, unaogopa nini? Angalia.
Ndaogopa kwa.
Wazi.
Mchana la urani.
Tuchome.
Soma pale, tuko na kufuata. Wachoma kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Acha nibagome.
Kila mtu anayeomba wale mperi uko chombo cha shetani.
Ndio.
Ndio.
Uchome
Okay.
Tuchome.
Nyamirembe, Nyamikene, Nyamisa, Muhabuli,
Tuchome. Tuchome. Tuchome.
Okay.
Tuchome.
Muhoboria, Muhima, kwa jina la nani?
Sawa sawa. Tuchome. Okay. Yesu Kristo. Acha kudistraire tena.
Soma. Soma.
Watu mimi nakusikia.
Basi ushapata pesa tusome.
Kusema sema haiko ndio kukuwa na nani.
Soma, soma.
Nyamaza, ni unakuachia wakati yako.
Oh, soma basi. Okay, na nyamaza. Soma.
Kumbuka siku za kale.
Ni kitabu gani kwa hata sikia?
Deuteronome 37 ya wiki.
Ah.
Kumbukumbu la Torati. Kumbuka siku za kale. Tafakari miaka ya vizazi vingi vyenye vilipita. Kumbuka siku za zamani. Muulize baba yako, naye atakuonyesha. Wazee wako nao watafanya nini? Watakuambia.
Uliza habari mperi.
Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, aliwapa wanadamu.
Rudia pale, pale ndipo anapotokea, rudia pale.
Ehe, okay, asome mara moja.
Anja soma, anja maliza.
Soma pale. Umemaliza deja.
Alipatia kila watu nini? Mipaka kulingana na wanani.
Ah, hakuna. Murane tu.
Kumbuka siku za wapi?
Kuwa pale, kuwa pale.
Za kale. Huyu aseme akumbukake za zamani. Na Biblia inakutrahi.
Eh?
Kumbuka siku za wapi?
Okay, msikie verset
Ah, ni Sasa tunasoma Biblia haina
Eh?
Haleluya, haleluya.
problem.
Kumbuka siku za
Ushabala.
Ngoja kwanza tunasoma verse papa hapo.
Ni hapana.
unawapi ulikuwa nimesema niseme
Mepasteri mshashabala.
Tunasoma, tunarudia verse
tulikuwa napatana wakati.
Washangazi wale wayomba hapa
yako.
Wewe kunajitaola mu wakati
kusimamaka.
Tunarudia verse yako, hatuko kubangi yako, tunarudia pale.
yako. Na
Mimi nakuuliza.
Tunarudia pale.
Angle mie naona nyumba
Kama utauliza utauliza tu.
Inasomeka nini?
alisema tutamani.
Ah, wewe unisaidie.
Mie naona.
Jubile kwanza wale nimesema kazi yabo. Wewe nyinyi mnajua.
Usikie verse.
Kumbuka
Sasa wenyewe hatujui kumbe mnatufahamika.
Ngoja kwanza.
kumbuka nini?
Ah, Mathayo 23 ndasoma kwa Yesu alivitaka makaburi
Tere usiku.
Unakula 5 minutes ya 10 minutes.
hapo.
Ngoja, hatua kumaminite programu haiko yako.
Mie si akula ta 2 minutes. Sasa kuna
Na Yesu anasema juu utoshe moto mu nzambi yenyewe kwa mjuu, ifo anje kwa saa ya
Sasa kuwa pale verse unapenda siku tusome.
Pardon.
juu mtoshe hapo pole
modérateur
Pardon kwanza.
Unanifanya?
Ndio, umeleta verse
eko mtade bila kuona modérateur.
Tuna
Ndio wenyewe hapa
sasa,
Si alu
nakwambia.
tupate hivi
marigima yako.
Yesu
tunafuata loli.
Acha nimalize.
usivale nguo juu kusema ni tambunani.
Tuli expliquer verset hapo.
Tunachunga basi.
Sasa analeta mfano mzuri.
Tuniache nianze expliquer.
Tukataa somo umepata endea kule.
C'est ça ce qu'on appelle
Si ndio umepata Explique.
Macha explique mzee, macha explique.
acha
Explique basi nasoma.
Analeta na verse mzuri.
kumbuka siku za kale.
Haina problem.
Huyu anakatala
Mtu
Hii shilingi
ya zamani hapana.
amezama mumai. Jua unakao una tena musove.
Nilikupose question nikakwambia haukuwaka mbuzi 10 akaitika.
Eske utatoka mumai bila kuloana? Sinya wote mtaloana. Ndio wenyewe kwa mpale.
Mbuzi 10 kwa muverse gani? Sasa utaniletea verse ya dishe na ninaogopa sasa.
Na ronya Mungu nafahamu njoo bora. Anabambia kweli. Donge mpaka leo tukutime ingali natumika nakwambia.
Niletea verse uti mbuzi 10 iko mu verse na kushimamisha shangazi iko mu verse ota.
Juu anamwambia ushakalonga. Eske boshangaa wakati yako hapa kusimama kwa mariage.
Sokulu kushimama na muyomba iko mu verse.
Vile habeko mu Biblia.
C'est ça, njo réponse, njo question nyuko na skipe.
Eske niseme?
Nipatie ile réponse.
Mema alisimamaka.
Mimi walisimamaka na kumariage Ni verse gani sasa?
Eske niseme? Wewe kwanza angalia sasa kwa hivi. Okay, msikie.
Aseme sema awa
Ingali natumika.
vile virimu vinakwisha kunatoka kwa delivery.
Okay, msikie pardon.
Ango.
yo yo awa
Ameleta verse. Kwa stable. Mimi navutaka na kushinda hivi. Sikia. Okay, Deuteronome 32.
sibavuta bangi hapo.
Msikie.
Nipatie tu réponse ya dishe.
Kuwa kimya basi, mimi nisiseme. Kwa maana akose uko stable.
Sema, okay, ongea.
Pardon kwanza.
Unasema na kuwa kimya. Wakati unataka sema unaanza sema.
Ongea basi.
Deuteronome 32 verset 7 inasomeka nini? Msikie nyewe peke.
Kumbukumbu sura 32 mstari wa 7.
Oui. Inasomeka nini?
Sawa.
Kumbuka siku za kale,
Kumbuka siku za kale ni verse inasema, mimi sikatale amevaa bien kuleta verse na ameileta yeye peke peke
Za zamani.
Ndio.
afanye nini? Haielewe. Tunarudia mwe msikie nyewe peke peke. Inasomeka nini?
Kumbuka siku za kale, fikiri miaka ya vizazi vingi.
Kumbuka siku zipo siku za kale. Ndio.
Uliza baba yako,
Uliza nani?
baba yako.
Babu.
Abaseme babu, abaseme
Baba.
Après pale ni wazee amalize chunga.
mama, umesikia?
Huyu anakuwa delivery huyu. Anatoka pa pepo na zimekwisha kutoka mbatize.
Baba zako. Uliza babu yako, baba yako, baba yako, baba yako.
Uliza nani? Uliza nani? Uliza nani? Hata kuonyesha nani?
Acha amalizie, acha
Sikia. Akose Mungu sasa mwenye mmeleta nyewe peke.
malizililia, malizililia.
Wanasema uliza vizazi vya, uliza baba yako. Paulo tuna ngoja kwa eske huyu masa iko stable huyu?
Après pale malizilia verse utaexpliquer après.
Utafasiria kisha malizia.
Bado.
Akishamalizia.
Na bado.
Ah, tu vile ndio tunaenda.
Sasa umemaliza kusema mimi nikanyamaza. Nilikuwa na nyamaza kwa sana nasema
Wazi kwa pale bila yangu naweka verite.
Hawa iko hii
mwenye ataenda njoo wa shetani sawa?
Ya muko muviserie.
Okay, sawa. Inasomeka kumbuka baba, uliza baba wa baba yako.
Wa Yesu tu bana nasikia.
Yesu yule.
Baba yangu njoo wapi kwa sasa la kitu kifose pose. Baba yako na atakuonesha nani? Mbona mama
maliza verse.
Ngamaliza verse hii tuelewe.
Usipate kwa wazee wako.
Yeah. Uliza baba yako.
Siku za kale, fikiri miaka ya vizazi vingi.
Oui. Ouais.
Uliza baba yako, naye atakuonyesha.
Uliza baba yako. Aseme ulize baba yako.
Papa.
No.
Sikiliza kwanza.
Hadi acha verse. Verse nayo nayo.
Verse inaendelea.
Verse kwanza.
Amina, amina.
Ah.
Hatuwezi sie tunaendaka pole pole.
Pale.
Msikie.
Pale.
Msikie tuko hivi. Mie Jacob hapa. Sitembeake mwa msikie.
Maliza verse.
Mie sitembeake mwa hiyo luyengi. Tunaendaka sie pole pole.
Uko stable.
Pole pole. Kama unaona tunakushena unatoka sikuita mtu hapa.
Tumefikia kwa baba yako nyuma.
Ameleta verse, mie ninaenda kunayo pole pole.
Mbona uko mupanike? Unataka funguza hapa basi.
C'est ça. Ndio ile. Ndio ile. Mie sikuita mtu.
Maliza verse. Okay. Uliza baba yako.
Kuita pamoja verse sasa inasomeka nini?
Kumbuka siku za kale,
Munisikie aseme ukumbuke siku za zamani za kale.
Tusikie tu unasikia ndio neno.
Tusikie njo verse.
fikiri miaka ya vizazi vingi.
Aha.
Wakati huko na kamera, wache mie niseme. Unasema mtusi ya
Utafasiria nyuma. Tusikie njo pale.
Sikia kwanza.
Sasa tuko nenda kuritmu ya Biblia, hatuko nenda kuritmu yako hapa.
Oui frère.
Kumbuka siku za kale.
Okay.
Kumbuke siku za kale.
Hapana.
Nariba nyonyo mtifasiria kwa na wewe.
Unajua tunasemeka nini?
Uliza baba yako
Uliza baba yako, baba yako d'abord c'est celui qui est vivant.
naye atakuonyesha. Wamalize verse. Uliza baba yako
Uliza baba yako mwenye iko vivant. Mwenye iko vivant, mwenye anaishi.
naye atakuonyesha
Naye mwenye iko vivant, mwenye anaishi, naye atakuonyesha.
wazee wako.
Nao watafanya nini?
Wazee.
Iwe baba, iwe wazee, watu wote biko wanaishi.
Oh.
Abaseme pale wale mbele, abaseme malaika, abaseme
Mababu. Uliza baba yako na mababu.
abaseme wazee, abaseme ba malaika, wamesema wazee wenye wanaishi, baba mwenye anaishi. Ile ndio msinga.
Ah, Biblia iongeza vibeko hai.
Haleluya, haleluya. Tuchome baurani, tuchome baurani. Tunarudia ukesio yetu, msikie sasa. Wewe umetuambia kwamba unakuja tufundisha asili. Nini nakwambia nipatie wapi juu kwenye Mungu alivalaka leso unavala. Wewe ukikia fundisha asili juu unavala kaleso. Mungu alikuwa anavala kaleso.
Sasa problem yako usikuwa na sikiliza makesio. Unaona niambia uliona kumbuzi 10.
Kesho.
Nipatie verse yenye muko t-shirt na shangazi kushimama na muyomba na baba kushimama kumariage yako.
Sinjo.
Sasa utapata ile verse mbibi.
Okay. Huyu
Tuone hizi.
frère iko nasema vitu vya msikie.
Shangazi yako kushimamaka muyomba hawakushimamaka. Iko mu verse abakukereka kuna mbuzi mwako.
Wewe umeuliza kwa nijibie. Kuya bashibie basi. Niko naogopa ndio niko nasema. Angalia.
Ah, sasa nipatie question na mimi nakupa question.
Unaniuliza sasa nikujibie no? Kama sema tuchome maurani.
Waelewane tu.
Tuchome maurani. Wakati nasema maneno yatetemeka. Réponse ndio hii, msikie frère. Vérité iko hivi.
Nibuluye.
Biblia. Biblia aswa.
Verse inafuatana gizu ulisoma.
Mwa hii Biblia wakati iko nasema mbuzi, ndio.
Ukasoma na mwingine tafsiri nasoma ingine, na mwingine nasoma ingine.
Hiyo mubible muko watu wenye walienda kaoa mambuzi.
Romu debatere mu anakuwa na matafsiri zote.
Ndio. Wakati tunasema msikie, wakati tunakamata Genèse chapitre 24, mwende angalia kisi watoto wa Abrahamu walienda kaoa mambuzi pia.
Sasa
Ngoja kwanza. Dishi iwe di chèvre, iwe 24 chèvre, iwe ngoja kwanza.
ni sheria ya Biblia ou bien ni sheria ya
Kwa kimya kwanza, mie nisha itika kete deja vile viko mu Biblia.
Ndio nakatala na kweli, mbona kama
Ona msikia? Alafu mwa ile senye tunapenda tuambie watu njoo hii msikie.
on revoit la question telle qu'elle est posée.
Wakati tunaitika msikie, sie tunajua kwamba mu Biblia muko vyenye viko muasili yetu, viko na mu Biblia. Unasikia iwe dote iko munini?
Ala kalfa wa urane tu.
Biblia. Iwe kuoa iko munini? Mu Biblia.
Duple pumona kimbiaka.
Iwe shangazi iko munini? Mu Biblia. Iwe muyomba iko munini?
Mu Biblia.
Iwe muyomba iko munini? Mu Biblia. Yaani usizanie useme sasa mimi nasema muyomba wala shangazi wala nini. Yote viko mu Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hii yeye frère nimemuuliza kesho ya shibia mpaka pale. Niyapatie na mie wewe unakia fundisha asili. Nani muasili ndio ali eske Mungu wala wale mbele niambie mwenye alipataka triko yako ile unavala pale.
Nilisha kurépondre na kuambia kwa mie ninakukuta usha meza vikombe mumai. Si ni vile? Mie ninaingia mumai jua kukusauver. Sasa utatoka ndani ushaloana na mimi ushaloana. Si tutafanana.
Kia pale mate.
Mekuko mwenye aliingia mumai mu objectif ya kufanya ya kusaidia mwingine. Wewe ulipotelea munini? Kulikuwa chekenge mpaka mwile niveau pasteur.
Okay, merci beaucoup.
Nipatie kwa maana Jacob.
Kwa kwanza ngoja kwanza tunarudia pale.
Na kupatia kupoze question. Uko Jacob, nipatie maana
Ngoja kwanza, ngoja mimi nisikie maana haina maana. Hiyo jina inakupa nini kwa? Jina haina problem. Turudie pale msikie pardon. Yeye peke peke anasema na jicontredire. Unasikia anajicontredire sio nini? Anasema useme yeye anakuya okoa mtu, mesa anakuya okoa mtu anafanya nini? Haifai.
Wala naye analewa basi.
Donge za
Msheni wa bia vile analewa sai.
haiko vile.
Ni responsable.
Wakati unakuya okoa kuna unakuya na tabia yenye ule mwenye unakuya okoa atafata.
Ndio.
Uniambie wapi wapi?
Okay.
Ngoja kwanza niseme, wewe unataka sema. Uniambie kama unasema useme unaleta asili ya Yesu ama ya Mungu.
Wapi njo kwenye Mungu alivalaka kaleso unavala pale? Njo sio yangu. Sitatoka pale mie sitanja.
Sasa nakuuliza kesho. Ulisema kwa Yesu ndio alipata dunia.
Ndio.
Kulikuwa ni kitabu mwanamke.
Okay, tunafanya hivi. Msikie kwa pale. Bado msikie, anauliza kulikuwa Yesu alipitaka munini? Okay, hata sikia nikwambie, inakuonyesha kisi mie sivutake bangi. Niko ordonné. Kama ile ni sujet ya kupita mwanamke, wewe itika kisi unaitika kisi. Itika kisi.
Yesu alipita mwanamke ndio na pia kwa wanadamu.
Haiko ndio utaniambia mimi najua vile.
Sasa afanane banani?
Mimi najua vile.
Kulikuwa senye niko na mreponde bila haiko naelewa.
Ipa nini nauliza ni
Yesu alizaliwa sio na pia kwa watu wa nani? Wanadamu. Ndio maana ilikuwa juu wanadamu wamuelewe ilikuwa afanye nini? Awafanane. Ndio yenye niko na mrepondre. Ujile. Sasa kulikuwa haiko napenda kuelewa.
Okay, msikie sasa, msikie pardon.
Pastor kwa kuikenya mpaka mlitoka.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Msikie. Na huyo nishibia mimi sitatoka pale.
Amisia
Wewe huko hivyo huko Yesu kweli. Wewe jimbia kulingana.
Oh, Mage uko Yesu.
Bwana Yesu alipita mwanamke.
Niseme niambie kwenye Yesu alikuwa anavala
Mama mimba mamake Yesu
Jua piga. Verse ya kwanza wale.
Niseme turudie kwa kesho yako. Utachoka bure mesie.
sinakwambia niko nafaa vile kama Yesu senye anakia mudunia.
Niseme leta.
Ilikuwa afanane watu wa kudunia.
Nionyeshe kwenye Yesu alivalaka basi pantalo. C'est écrit où?
Ati Yesu akuvala. Mbona ushakosa na mie niko Yesu akuvala pata.
Nini nikuambia wewe kukia okoa watu sasa unakuwa unavala kweli. Bado msikie wa frère. Hatugombania kwanza, sikia kwanza. Hatugombane.
Ha, hapa tu.
Msikie pardon, hatugombane na huyu. Lakini mimi ninapenda kitu hiki kama mimi tujue. Yeye anasema ngoja kwanza, anasema anakuja kufundisha nini?
Okay, nipe.
Asili. Unasikia? Yeye anasema anakuja kufundisha nini? Asili. Anasema aseme. Pardon, s'il vous plaît.
Siku za mwisho
Msikie sasa. Anasema aseme watu wenye wanakia fundisha asili, aseme yeye anakia fundisha asili ya Mungu. Mimi namuuliza, wapi ndio mwenye Mungu alivalaka pantalona na kaleso unavala?
Na mimi nakuuliza kulikuwa Yesu alipita mwanamke. Na unaweza
Ile nyingine sujet. Ile iko ingine hors sujet. Hors sujet.
Manake Mungu akuwaka na Yesu akuwaka na vala kwe.
No.
Utuexplique kwanza pale. Yesu akuwaka na vala pastor.
Yesu na afalaka.
Atuambie. Pastor tuambie.
Haiko usikive. Huyu anasema ke bababu walikuwa na bavalake zamani. Nero anatuambia ndipo nero wewe unakuja tuonyesha bababu kile walikuwa na bavalake. Wewe unavala eh.
Eske mnasikia?
Hawezi kupiga mada na yeye yani.
Alafu tunawasomea verse mwenye njoo imusikie. Eske tunasikia verse?
Asema zamani walikuwa na bavala bababu.
Jérémie chapitre 10 verset 3.
Mbona wewe unavala? Nero unavala juu nini?
Kila mtu asikie.
Pastor kwa bahati kumkono wangu acha black.
Oui. Ulizaluka mtoto kumie mena mimi wananifundisha kavyo.
Ulala jiwaziaka wa kweli bila mimi.
Hautanifundisha. Okay, nasoma.
Unanipelere kwa mapelere kwa ngine nasema mwi Butembo.
Okay, msikie vérité ya Biblia. Sio tuko Wakristo tunafuata ya munini?
Na mimi niko na
Biblia.
Biblia.
apre pale ni ula kupatia passage.
Hakika inasema
Haiko shida double pumona kimbia.
watu hawa msikie vérité. Maana desturi za watu hawa, maana desturi za watu hawa ni pasipo maana.
Ule ni mshegi akose di.
Aseme desturi za watu, ile masiri ya watu ama nini ile havina movi. Hata utuambie useme, ba zamani walikuwa wanakunywa kasiki, sivyo natusaidia kunini? Ba zamani walikuwa na wanaenda kulungu. Ba zamani walikuwa na wanaenda kulungu. Sivyo natusaidia kunini?
Uganda ukasumbua watu
Biblia si inatuambia sie wa Kristo msikie.
Kazi gani?
Sie wa Kristo. Asili ya watu ni nini?
Ni mesiko mubiri.
Bure.
Bila bena uzima.
Ndio ukatale mesa sasa nini?
Babisha tusaidia kuni.
Ndio ile.
Abikutumbaka ni vya siri tu abena maana. Sikia verse unaipandisha hapa tunaona.
Amesema ngoja
Hapa joko tu huko.
bado amesema juu ya kuomba wenye walishakufa. Nikamate kidogo.
Akona. Munapandisha lungu wenyewe hapa na tuko aho.
Pandisha mimi kwanza wengine miaka 6 iko na kazi
Kwanza mimi sidiskitaka na mwanamke kwa vile. Jube unavala mshingo bisha onesha kwanza kwa huko. Huko ni kwako.
Mimi nafanya hichi mimi natoka
Umbaji. Oui, inasomeka mstari wa 4.
Mbele kuvala ile haiko Ukristo we. Mbona Biblia nanja alivalaka ile kwe. Ona kitu kama mapepo.
Hapa wanasema nguo mzuri malaika, watu gani?
Nani alivalaka hii mu Biblia? Nipatie ile Biblia unipe verse kwa mtu alivala hii.
Malaika aseme Yesu ni wa tunaomba.
Tupige ndio ya kwanza kwe. Yako ya kwanza.
Yule ya malaika wote. Wakati kama
Unaweka Mungu alisha imani singapi? Hadi kama mtu na dini uko chini.
unasikia anakuwa kama ndio.
Uko chini.
Na hapo wanatuambia sasa kwa Yesu wakati unaomba jina ya Yesu ndio iko yule ya maesprit yote.
Kwa pale utauliza, kwa pale utauliza.
Ndio. Haleluya, haleluya.
Ah, uko mapepo.
Haleluya, haleluya.
Hivyo vile unafala vinaonyesha kitu kwa mapepo.
Nani anastahili kuabudiwa?
Mimi nakupa Biblia inaonyesha verse kama mtu alivala ile.
Inasemeka hivi, Oui frère. Amepata kuwa mzuri Yesu amekuwa mzuri kupita nani?
Unanipa verse yenyewe.
Malaika.
Ohe, watu wa ujaji ziko ni imani na moyo.
Mnapoteza nini? Wakati Yesu anasema Yesu
Mimi nakula vyote, vyote vishata vyote.
malaika.
Nero nani njo alisema ati mtu
Ah, eske kuko kwenye Yesu anasema
si umefika mbali. Watu patie verse kama mtu alivala sapuli.
kuko kwenye Yesu anasema tulikuwa na Mungu.
Yaani bonga kupa zote, ndiko na zote. Bonga chaje maliza huko pale. Ah eh. Biblia inatuambia mwanamke hawezi fundisha, kwa siwezi diskutia na wewe kwa vile. Yuko mapepo, hakuna alivala sapuli. Tena kwa nipe verse kama mtu alivala sapuli. Uko mapepo wewe. Utanitia bota nipiki. Tunapigwaga mara tro. Pardon, pardon.
Nasomeka nini frère? Mathayo sura
Sisi tushapigwa mara mingi. Wewe unatuona kwa sebe.
Msikie kama sisi tunaombaka nani?
Oh, wewe unatuambia sasa. Eh.
Lakini excusez pasteur, excusez pasteur.
Pardon kwanza.
Pasteur. Pasteur. Pasteur alikia soma njoma, alikia soma njoma verse.
Basi hatuko baurane, sisi Wakristo bunduki yetu ni Biblia.
Tuko na poser ma question, wacha na bana kwa poser ma question.
Qu'est-ce qu'il y a? Utauliza tunaanza maliza.
Mbona unashika soma njo une lecture simple eh?
Moye. Baba yetu
Tunakiwa sikiliza hapa tunashika kusoma Biblia.
Uko mapepo, ila ni pepo. Uko mapepo. Unanitikisha nini wewe? Hausome Biblia utanitikisha kuni. Tunaanza hapa sije yenyewe kwa pale.
Mtumishi wa Mungu
Niko zile maulizo zo, uko wa kwanza kweli.
Lakini mnasikiliza tunasoma njo. Siwangu urani wa
Pardon kwanza mzee, pardon.
Musikie kama sie Bakristo
Sogea
Mtumishi wa Mungu apigiwake.
tunapaswa omba nani? Nani? Hatuwezi omba kwa malaika, lakini tuko na Mungu mmoja mwenye tunafanana baba.
Mtumishi wa Mungu apigiwake mumwache.
Eh, ndio mzee kwa pale mzee.
Kamata Matthieu chapitre 6 verset 9 inasomeka nini?
Mtumishi wa Mungu apigiwake.
Mstari wa 9.
Hii inasomeka nini?
Basi ombeni hivi:
Basi ombeni
Baba yetu uliye mbinguni, misa yenu misa gani?
wakati tunaomba.
Sogea kwanza na mesosha mre bwana.
Si
Oka sasa tuleta kama una leo sisi tunalewa mimi kwa
Sawa.
Sasa mimi napenda
Hayo kupigana sawa.
Ama kama unapenda kule nini?
Kama solution. Mathayo sura 6 mstari wa 9.
Eh, apate logique.
Sisi verset 9. Sie Bakristo hatuwezi omba abanyabantu, obochitasamba, obonyamirembe, obokatunanzira,
Eh.
Allez, ba je tuko na mula baki baba
obonyamiisa, obonyamikene. Sie Bakristo msikie kisi tunaombaka, tunaomba nani?
Basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Ombeni namna gani? Baba yetu aliye wapi? Aliye wapi? Ule baba mwenye iko mbinguni tunapenda tujue jina yake kama ni nani. Ndio. Jean chapitre 14 verset 14. Ule ndio mwenye mkuu naomba, hapana malaika.
Ah, sikia pasteur, s'il vous plaît pasteur, s'il vous plaît, s'il vous plaît pasteur, s'il vous plaît.
Tuchome malaika. Tuchome malaika. Tuchome malaika. Ule baba aliye mbinguni nani?
Ah, huyu alikuwa kusomea njoo.
Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi:
Oui frère.
Na kama mkiomba neno gani kwa jina langu,
14 14. Msikie Yesu anasema, ule baba wa mbinguni
mwenye mtakuwa naomba jina lake nani? Yesu.
Acha uniambie na unataka niambie kunini wewe? Uko mlevi wewe.
Inasomeka hivi: kama
Oui frère.
Uko mlevi wewe.
mkiomba neno gani kwa jina langu
Kama mkiomba neno gani kwa jina langu
nitalifanya.
Kwa mbona mkukia hubiri hapa nyewe babi yenu? Ndio mlikuwa ngani? Si mungekuya.
Paske Yesu nani?
Ah, hakuna. Hauna nguvu bwana.
Baba.
Sina kwambia.
Okay, huyu aseme, msikie huyu aseme sasa.
Habari niongee pastor, ninakuuliza eske unakuwa vyote vya yuko mbibi na uko tayari kutimiza vyote vya yuko mbibi?
Sogea pembeni pesa.
Uliza question, niko prêt.
Ah, mimi uko tayari kutimiza vyote.
Wao niulize question.
Si amesema uko tayari kutimiza vyote. Okay, Deuteronome 13:5 ya huko. Niko tu pale kwa Deuteronome 13. Deuteronome unayoka
Wakati unaomba unaomba nani? Yesu Kristo.
Baba.
Yesu Kristo.
Sasa ndio mimi nimetafuta tu kuuliza wewe uitike ke unaitika vyote vya wapi?
Pardon papa, niko na ma
Usisema anaitika vyote.
Eh.
Niko tayari kuvipratike.
Ojeyo.
Sawa.
Tunayoka kabio.
Leta verse mbio, leta verse mbio.
Ndio.
Hatuko kwa ile kukutana.
Alete hayo.
Hatuko leta verse.
Alete.
Hatuko kukutai ya bangi yako tunakimbie.
Okay.
Mwenye atakimbia njoo shetani.
Hatukiacha mbana.
Unadanganya watu yeye mimi wawili cha wawili.
Okay. Okay, njoo hii hapa. Okay, simeingia hapa. Deuteronome 13 ya wiki. Ndio. Tunanjia kusisi kama ndugu yako, mwana wa mama yako au mwana wako au binti yako au mke wa kifua chako au rafiki yako aliye kama nafsi yako mwenyewe, akikushawishi kwa siri akisema, twende tutumikie miungu ambayo yanawazunguka nyinyi, karibu au mbali nawe, toka mwisho mmoja wa dunia mpaka mwisho wa pili wa dunia.
Ana anabuluveri
Usimukubali wala usimusikilize wala usimuhurumie wala usimusikilie huruma wala usimufishe, lakini
wazi.
Soma bien.
hakika lafu
Ah.
Nasoma wale wako na
lakini hakika utamua
Mesha mesha.
Pesha besha.
mkono wako.
Oga.
Okay, niache libre
Oui, acha oga. Oui, soma papa. Si wewe ndio kuna Biblia.
Biblia ni ya nani kweli?
mpaka wa
Murani hawezi kuwa na Biblia ni zetu.
kubalie wala usimsikilie, utamuua.
Biblia zote ni zenu.
Mkono wako utakuwa wa kwanza juu yake kumuua, na alafu mikono ya watu wengine wote itafata, na utamupika mawe hata afe, kwa sababu amepima kukuondosha karibu na Bwana Mungu wako ambaye alikutosha na mababu zako.
Ehe. Sio kashatupika mara mingi. Ndio ya kwanza. Wanapasulana mapafle tutana tuliza zingine.
Mkena zoja zipasona kama.
Jaribu huyu njoo wapi?
Mwenye nakutosha kwenye Mungu mwenye mababu zako zilipaka nini?
Ile mpaka Merci.
Ziliombaka.
Kwa mupige maisha.
Mie si au seme kitu.
Uko wakufa nini? Uko wakumuua.
Wewe tupose question. Pardon, msikie.
Unayoka.
Tupose question.
Kama ndugu yako, baba zako, babu zako anakushawishi kwa siri atutumikie miungu yenye wewe ama babu zako hawakufaka nini?
Abakutumikia.
Habajue. Ambayo ni wakufa nini? Tunajua mtu hiyo ni dishevu. Wewe unakienda ndio umeokoka, ile ni mapepo na uko kwa
Siyasema vile mie.
endi dishevre ni asili.
Asili ni kutime, mariage kutimie
Iko mu Biblia ile. Ile iko mu Biblia.
Dishevre ni haiko
ni kutime.
Iko mu Biblia, iko mu Biblia, iko zambi.
hivi ushakosa verse.
Haiko zambi. No,
Kutime.
Una
iko mu Biblia Mathayo Exode 24, Genèse 24.
kulikuwa kuna penu nikate kazi sana.
Yote iko mu Biblia. Nani alikwambia Biblia haiko yote haiko mu Biblia?
Bwana niachia na mimi wakati.
Ndio papa, nina nyamaza sema.
Kwa swasaje.
Oui papa.
Uko palika kwa. Iro na kufa kwa.
Ah, mie ndio wewe.
Swasaje. Tuko
Na bado natakimbia njoo shetani.
bado. Unayoka. Mwana banakwambia mtu akitaka kukataza asili yako ni wakufa nini? Ni wakuua. Huyu acha na kuore Biblia. Wewe unakatala asili donge kwa kawaida wao uko wakufa nini? Wakuua. Shwacha naitika vyote vya unini.
Wayomba walisimamaka hawakusimamaka.
Bayomba habakusimama kwa mariage yako kumbe walisimama.
Biblia ni yake.
Bon, ni question nijibie.
Ah.
Aja répondre pale pale.
Nijibie, umeniuliza.
Okay.
Nijibie. Okay, sikia. Ngoja nijibie.
Habakusimamisha muka.
Oho.
Ngoja nijibie basi.
Murani alenga hapa tunatoka na tumemdelivre.
Depuis tulianzia mwanzo. Niliwaambia niseme hii Biblia ina reconnaître dote, ina reconnaître shangazi, ina reconnaître muyomba, ina reconnaître msakulu, ina ba reconnaître.
Pardon. Sogea pili.
Mais kenye Biblia inatuambia, ijapokuwa wale wote biko mu Biblia, mtu hawezi baomba.
Ndio. Amina.
Ne wote ngoja nijibie.
Ndio. Na sisi hatu kwambia tunabomba.
Ah, baomba. Sasa msikie sasa.
Oh.
Acha nimalize argument yangu.
Mimi siajibia, si umeniuliza kesi.
Acha nimalize. Ulikula wakati hapa kwa minute. Siakula hata 5 minutes. Hapana. Sasa wanasema tuheshimie wazazi.
Wamenda luba mzee basi.
Simenda heshimia babangu. Babangu na ataheshimia babake.
Hey.
Na ule anaheshimia babake.
Na wapelele wanakimbia kashu ile tu.
Hatutashikuta kusokula kwani.
Wote.
Hatutashikuta wakusema.
Na wachipite wote wanafilaka.
Heshimia babangu.
Uni kitu tu.
Na ule anaheshimia nani?
Tunafanya bana wa double pumo wakubwa wake.
Mzazi yake. Na ule anaheshimia mzazi yake. Na ule anaheshimia mzazi yake. Hatutafika kule hapo hema. Hatutakukuta.
Double pumo anafilaka na wengine ba mingi.
Juu ni kuheshimiana. Unayoka. Hatutakuta kule mzazi wetu wa kwanza.
Juni kuheshimiana. Na ule naye anaheshimiaka nani? Na ule naye anaheshimiaka nani?
Okay, merci.
Muzazi. Na ule naye anaheshimiaka nani? Muzazi. Hatutashikuta kuwapi? Kula wa mzazi wa kwanza.
Okay, merci beaucoup.
Sia shatapata.
Okay, tunafanya hivi.
Oh.
Mimi niko nasema vitu viko très clair.
Ndio.
Iwe muyomba iko mu Bible. Shangazi iko mu Bible.
Utaokoka ereze mupika pale.
Kwa pale petit, mimi siko kumzaa yako unifuate, mimi niko nafuata, niko nasema.
Kumekuwa mupeti kweli.
Ndio, okay, msikie.
Haiko.
Iwe shangazi iko munini?
Nikupepele.
Iko munini?
Nikupepele.
Wewe njoo, wewe njoo.
Panike.
Iwe muyomba iko munini? Hiyo mu Bible iko munini, iko muyomba iko Biblia.
Unakwenda mupeti. Basi unapasha fande bwana mtoto.
Msikie. Angalia tena njoo huyu.
Unafanya bwana mtoto.
Mtoto ndio anasemeaka mubya mwingine.
Unauza muni mtoto unafanya deba.
Angalia.
Mwanike.
Mwanje kwa saa yenyewe wote.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani msikie vile vyote nye tuko nasema, iwe vikene, iwe maboke, iwe bisamunyu, iwe sokulu, iwe bibi bisungu, vyote viko mu Biblia. Kula vile haiko zambi.
Okay, merci.
Vile haiko zambi.
Ameokoka. Ameokoka.
Lakini sie watoto wa Mungu
Kutime toujours, kutime.
toujours asili, toujours toujours
Kutime. Hatutaacha asili.
msikie, iwe bisumbu, iwe nani, vyote viko munini mu Biblia, paske ni chakula yenye Mungu si anatukataza sekwa. Mungu anakataza vitu vyenye havimuheshimisha namna gani? Kwa mfano, unaacha vingine, unaacha Mungu, unaanza omba watu wenye walishakufa. Usiombe bafu. Unaomba wa malaika, unaomba wale wenye walishakufa. Ndio yenye Mungu anakataza. Ndio maana turudie mwa hii verse uisikie pia mzee nani kama wewe ndio nani. Au turudie hapa.
Tremblement.
Turudie chapitre kamate pale, kamate.
Fils des ancêtres. Yesu aliongea na Musa na Elia.
Tunarudia na pale usitanyoko wa kwanza vyote tutapita mwavyo.
Nitafutie passage.
Vyote viko.
Akaingiaka na Musa
Mwavyo.
Yesu aliongea na Musa na Elia.
Wi inasomeka nini? Msikie mwenye mtakuwa naomba. Iwe chakula iwe nani, vyote ni chakula. Mungu ndiye aliviumbaka, ni amina. Lakini sie Mungu anatukataza tusiombe watu wenye shafani Na vile Mungu na mtoto unaanza omba ya sete.
Ashakufa.
Ile ni dhambi kunani? Kwa Mungu.
Ndio.
Wi inasomeka chapitre 10 verset 9 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Oui frère. Basi ombeni hivi. Baba wetu uliye mbinguni, Aseme sie watoto wa Mungu sasa tunaomba, kumbe tunaomba baba mwenye alituumbaka na baba ni mmoja. Ya 14:14 Biblia ilisema kwamba Yesu anasema yeye ndio baba na ndio mwenye tunaweza omba.
Unaweza omba. Ndio.
Iwe chakula msikie.
Mungu ni
Msomee verse kwa sababu Tanzania kote aliko mkuu.
Mena
Mungu mwenyewe. Corinthiens chapitre 10 verset 25 inaonyesha kitu na chakula yote iko mbili. Yote iko mbili. Sema tu Corinthiens chapitre 10 verset 25. Sema tunaombaka tunajibiwa. Iwe ni hapa ningekula chisumbu haiko zambi. Hapa ningekula
Mwacha nje doze, mwacha nje doze. Roho irudie stable.
mwache adoze kwanza ndio tusome verse.
Nia haiko Bwana au nani?
Haleluya. Mwache nje doze kwanza ndio tusome verse. Tuchome baurane.
Tuchome.
Tuchome baurane.
Tuchome.
Tuchome ya sete. Kwa jina la nani?
Tuchome. La Yesu Kristo.
Choma nini da?
Okay, soma pale verse. Corinthiens chapitre 10 verset 24 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Mtu asiwa zamani, mtu asitafute faida yake mwenyewe, lakini faida ya mwenzake.
Oui frère. Ndio. Oui frère.
Kila kitu kilichouzwa
Aseme sie watoto wa Mungu kila kitu kinauzishiwaka msoko.
katika soko, kuleni pasipo kuuliza.
Katika soko ukule, kama ni chisumbu kula haiko zambi, kama ni chicken kula haiko zambi, kama tuna iko mwasili yetu yote haiko nini zambi, paske ni chakula.
Kama ni nguruwe tu nakula.
Memu kuomba, wakati unaomba baasetre, unaomba watu ni washakufa, huko chombo cha nani? Cha shetani.
Cha shetani.
Twende nyisi tunapigana nayo mesie. Unasikia?
Okay.
Tunaona huyu iko nakunya ka 6 yake. Msomee na ile verse juu akuta asikuwa nadhania kwa sababu iko Biblia. Soma Colossiens chapitre 2 verset 16. Mimi nakuonyesha kisi yote iko Biblia. Nyinyi msikuwa nadhania Biblia ilitiaka juu ikie coloniser watu. Vyote viko mu Biblia, nyinyi ndio mnaenda ku Biblia mubaya. Unadhania useme huko na kuya fundisha watu, huko na kuya fundisha watu vérité, et pourtant vérité ni ushaka iache. De Colossiens chapitre 2.
Na viko hapa nazaka kama vile haviko na mu Biblia.
Hakika inasomeka hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi
Msikie vérité inasomeka nini? Sikia bien monsieur, usiku unasikia petit. Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula umekunya ka 6 wamesema mimi nisifanye nini?
katika vyakula au vinywaji, asiwahukumu.
Nisikuhukumu kwa chakula au vinywaji au siku ya Sabato.
Ndio hapo.
Ndio, asiwahukumu.
Mtu asifanye nini? Asikuhukumu. Ile yote iko mnini?
Biblia.
Biblia. Njoo usiseme hii Biblia ni ya wazungu.
Biblia inasema vyote, mtu asifanye nini?
Ndio.
Asiwahukumu. Yenye vinakutia msoko kule.
Hapa nadhani Biblia haiko mzuri.
Haiko dhambi.
Ndio.
Alafu tunafanya hivi wa frère. Huyu frère, huyu msikie. Alivuta bangi yake, anatoka Wicha. Anasema sema na pia onesha jinsi je suis faux pasteur. Alors moi mie ninaenda kukuta kitu kimoja njoo hiki. Mie ninafurahi parce que alireconnaître kumwanzo aseme asili Mungu akuvalaka nguo kweli. Mungu akuvalaka viatu yenye anavala pale, anavala kaleso pale. Kumbe Mungu naye hakuvalaka kaleso. Parce amesema kweli waziwazi kisi Mungu asili. Anasema kisi naye anakuya okoa watu mena anajifananisha na nani? Na watu. Alafu kitu ninataka kuambia sasa mesie, ile iko ignorance.
Ndio.
Kama unaletea watu kingoya kwanza, kama unaletea watu kilitire.
Ndio wakati yenye uko na kosomea.
Unataka sema nikishamaliza.
Unanipata na uko nafata.
Unataka sema nikishamaliza.
Okay.
Okay. Wakati unakuya onesha watu vérité, wewe peke peke unakuya na ile vérité unaanza jionesha mfano. Hii siku mwanzo walikuwa na baba lake na viko na mwili ya utukufu na ukiwa na mwili ya utukufu. Wewe peke peke unakuwa onesha asili kama unakuwa na nguo yenye inaharibika. Eske ile ni asili gani? Alafu anasema sana, maliza kusema, akasema vituruturu na mkata parole. Endelea kusema.
Huyu kwa mpaniki ya kwa uyaseme Mungu oshakaona Mungu ukampoze question nanjo ashakaona Mungu mudunia.
Nijibie.
Mina utarépondre mtu anakuwa na mémoire ya kufanya nini ya kuweka.
Na ninajibia eh. Merci. Merci, merci.
Eske ushakaona Mungu?
Najibia.
Nilikuuliza Yesu akupitamu mwanamke, utalipitamu mwanamke.
Najibia.
Niseme pourquoi hauyapata réponse. Nikauliza hivi, wewe unasema unakatala asili. Jua nini uliowaka mbuzi 10? Jua nini shangazi alisimamaka ku mariage yako? Grand frère akashimama na tate, hauyapata nini? Hauyapata réponse.
Est-ce que si asema?
Hapana kwenda wapi?
Si asema nisishangazi kufunga.
Tuna unayoka.
Lakini nyewe baadaye mimi kitu mimi naona. Okay? Mwache kujatele, mwingine anasema kwa manguo za asili, mwingine anasema kupita mwanamke.
Eh, mwanzo.
Mwesikive kwanza pale.
Aha.
Mtuoneshe spiritualite kiroho. Nga choko ya mwingie. Kiroho huyu atuoneshe kesho. Parce que tukienda mbali utatu kesho zini Mungu yeye peke peke hivi na hivi. Sasa kupotea kesho. Maana Mungu alikuwa kananawisha Yesu, Mungu alikuwa Yesu maboro
C'est ça.
Sema nikishamaliza.
donge anakuta maboro za Mungu kuna plante.
Wewe kwanza ndio najibia.
Ndio mwingie njoo mkia kiroho ndio kumtupeleke.
Niko na réponse, wache huyu angemaliza kusema.
Mungu alizaliwaka. Mungu hawezi zaliwa, Mungu hawezi zaliwa.
Alipita mwana.
Oh, ile ni maakili zenu, mwache huyu aseme.
Okay. Uye nakuare sana ku Bible. Sasa unakuare ku Bible. Ile yangu nitafutie pale Jeremie 51 Bible. Sasa
Na huko msomaji huko lecteur.
Jeremie 51:63, tusikilize.
Jeremie. Ile yangu nitafutie kule.
Kama Biblia ni nini? Kama na Biblia inastahili kufanyiziwa nini?
Jeremie 51 63.
Tuende pole pole.
Nikupatie kwa discipline.
Il faut que voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé.
Jeremie 51 63.
Il faut que voleur soit saisi avec l'objet.
Wewe niko nakupikia munani yako hapana kupandikie. Sois calme.
Soma mbio. Angalia huyu, soma mbio.
Ha?
Soma mbio.
Quel genre de pasteur?
Haona na verset.
Hapa Yesu alipita makaburi, wewe useme ni pastor kutomboka ni mbaya. Mathayo 23 yote ni vichumbi.
Sagesse, mtu anakuwa na sagesse.
Okay, hapa.
Ah?
Anaanza tafuta vikwazo.
Mwenye ameshindwa ni nani kweli?
Unayoka.
Morali.
Acha nani, acha panike pasteur.
Tusomee, tusomee di.
Tena itakuwa utakapo kuisha kusoma kitabu hicho.
Sikiliza.
Wakati utamaliza kusoma hii Biblia.
Hii Biblia ni ya nani sasa?
Tena itakuwa wakati utakapomaliza kusoma kitabu hicho.
Aha.
Okay.
Hichi
Hii kitabu sasa utamaliza kukisoma.
utakifa nini?
Ngoya njo ulwe lupiro luboro
Utakifungia jiwe
Aha.
nyonye kuna taya.
na kukitupa katika mto Frati, na wewe utasema hivyo ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu ya ambayo yote
Ulwe watache tabu.
Soma bien.
nitakayotoa juu yake, nao watachoka. Maneno ya Yeremia yamefika hata hapa. Ambisani utamaliza kusoma hii kitabu unafanya nini?
Unakifunga katika jiwe na kukitupa.
Unakiteremsha.
Bapasteri abamaliza kusoma hii Biblia.
Okay, amesema msikie.
Siyamaliza kuexplique.
Okay, merci.
Utayoka.
Nimesema sema juma nipatia Bible.
Mimi nimekurudishia kwa. Unayoka.
Hakuna
Mtu iko Iko inspiré na nani? Eske mwenye aliumba kuna pasha mulimite? Biblia iko na mwanzo na nini? Na mwisho. Wewe usema ndio neno ya Baba Muumbaji. Ni kusema neno ya Baba Muumbaji kuna mwanzo na nini? Na mwisho. Donc à part ile hakuna vingine seloe. Unayoka. Eske unajua sasa kuna sema unakatala kukuwa nakumbuka vya mababu. Wewe uniambie kwenye Yeremia iko wapi unako unasoma verse yake. Pourquoi nisisikie kosee ya sokulu yangu? Si Yeremia shakufa. Luka shakafa nini? Matia shakafa nini?
Basaka kufa.
Tito ashafa nini?
Biblia hamuna mwenye iko hai.
Timotheo ashafa nini? Mbona huku nasoma vyenye Timotheo badi aliandikaka na unasema uti hatustahili kufa nini?
Niko na repose. Ninaleta repose. Niko na repose.
Kukumbuka vyenye washafa nini?
Merci beaucoup.
Vya washakufa.
Okay.
Na huku nasoma Biblia ya Yeremia. Nipatie reposi.
Amina. Alo, pardon.
Tuoneshe vile.
Jibia baba.
Wazi.
Jibia baba.
Jibia baba.
Matia iko hai.
Mathieu.
Wazi.
Luka iko wapi?
Kuwa pale.
Ndio Luka iko wapi?
Kuwa pale. Utaniuliza makesi Kuwa pale.
Unionyeshe na venye Luka.
Avenue Luka iko wapi?
Angalia hivi.
Usiniambie vya Korinto.
Msikie. Hawa watu wanamusikie.
Na mtu azade fandre murama mtu na akili.
Davidi, hawa watu wanakuwa na pia donge unakuya macho yako ishakuja kuwa pale umesema
Wewe ongea vyako.
Hapana, bila kucritiquer, tuko mubible.
umekuwa nasema na niko na nyamaza.
Ila ni deba. Aweka fa kudeba kwa.
Umekuwa nasema Ni deba.
Ile ndio deba.
Niko nataka critiquer sasa aspect physique ya mtu.
Okay, tunatembea hivi. Hawa watu wanazaniaka ke Biblia donge ni ya watu wengine na
Ile pale ndio kwa nataka potelea na tunampigia vigelegele.
Vile tushavizoea kwa ajili ya kwanza.
Biblia mko weusi.
Ile ndio mnatuona ticket.
Ignorance. Mimi nakuonesha weusi wenye iko Biblia.
Sisi tuko huku tu.
Siasema kubeusi nakwambia Yeremia shakufa haya kufaka.
Ngoja kwanza nina kuwa pale, kuwa pale.
Matia shakufa haya kufaka.
Unakufa nini?
Jani unakatala wa huku unapenda wa kule.
Unakufa nini?
Njoke on répond à la question telle qu'il a posée.
Okay, msikie.
Ndio, sasa.
Kama uko siri na wewe utanyamaza, na nikishamaliza na wewe ndio unasema. Ukue kimya. Alafu nina njia pale pasikia baba anakuwa nadhania ke donge Biblia ilikuyaka kuwaletea vitu vyenye kuonesha ke Biblia ni ya wazungu na kuwa kimya kama uko stable, kama uko siri na wewe sikuwe kimya.
Ulikatala wapo.
Mbona nako nasemea vya.
Kama c'est monsieur ici.
Alikatala bafu tena ndio niko nasoma.
Okay, basi inasomeka nini? Wale wapo.
Mstari wa 7.
Hapo msikie inasomeka nini? Parce que toujours kwanza Biblia eske ni ya watu wote. Eske Biblia mko weusi, msikie vérité.
Uniambie ewewe nafsi yangu ambaye inamupenda bahali wapi?
Pale haurépondre hata. Harépondre.
Arépondre question alimposer.
Hata réponse.
Zote zi double pumua na kimbia mkubwa kia.
Donge pale ndio kwenye tunaanzia. Unasikia? Donge frère, unasikia nani kama wewe ndio nani? Sasa tunamaliza na wewe unasema.
Tremblement des ancêtres.
Sasa tunamaliza tunatoke.
Nini si unasema ni peuple, ni watu ndio unasema huku nyuma, haiko mimi.
Pardon? Pale watu ndio tunasema.
Unaniuliza, ndio maana nimekuuliza.
Okay, merci beaucoup. Tunakamata maombolezo.
Tazame kwa kuwa mimi ni mweusi.
Ule ni unasikia Biblia? Ule ni bibi yake mwenye alikuwa anaita bibi yake Salomo, mwenye wanaita Reine de Saba. Alikuwa mweusi, alikuwa mnoir muafricain na bibi bila kwa kwanza.
La femme de l'Éthiopie, usiexplique hata kule sana.
Voilà. Okay, merci. Tusilete hata na mwingine iko mwenye bibi yake wanamuita Sephora. Sephora naye alikuwa nani? Ni mweusi.
La femme de l'Égypte, mtoto wa Egypte,
Naye alikuwa nani? Mweusi. Vedire Biblia iko na vitu gani? Na weusi.
na weusi haiko mwili, mtoto wa Egypte.
Rudia pale verse 6 inasomeka nini?
Msinitazame kwa kuwa mimi ni mweusi,
Msinitazame mimi kwa kuwa mwili ni nini?
Ni mweusi.
Alikuwa ni mtu wa wapi?
Eske ndio question yenye nijua.
Wa Afrika. Ndiyo inasomeka nini?
kwani jua limenichoma.
Kwani sio imefanya nini? Imenichoma. Lakini alikuwa ni mweusi dabora, alikuwa mweusi ule na ni mnoir comme nous. Alikuwa na ametoka hapa Mwafrika. Unasikia mbona alikuwa mtu wa Misri, Misri ndio wapi? Ni Misri ndio iko hapa kwa pale kimya badie.
Sinakwambia ni la femme de l'Ethiopie. Ile ni mtusi haiko mwili.
Okay. Unasikia? Vedire wa hapa Mwafrika haiko tena muira. Donc ni mtusi, ni munini.
Ni mtusi. Mwache kwanza malize
Eske mtusi haiko mnoir?
wewe hata polewa kumkono wao.
Si ni mnoir? Amina, amina. Alafu njoo ile yenye tunataka ambie.
Amina. Obwako jeni.
Vedire weusi wote wiko mnini? Mu Biblia.
Batusi ni batusi.
Weusi wote wiko mnini mu Biblia? Sasa ameuliza kama mko nasijua nini kama mnasema mtu asiomba wenye washakufa. Jua nini uko nasoma kwa Mathayo, kwa Luka, si ndio kesho yako frère? Alafu tunakurépondre. Nikamatie Isaya chapitre 11 verset 25. Ukesi tukoneshe vérité. Si mimi nakwambia nikwambie friend, ninajua na kama ile débat itaishia wapi. Mimi najua kama itaishia wapi, shuko mtoto kiroho. Uko mtoto spirituel maana utakuonesha pale. Ninajua na gisi, ninakujua, ninakujua.
Panike vile yangu wewe, acha panike. Mbona panike sana?
11 verset inasomeka nini?
Niko najifariji.
Hakika inasomeka hivi.
Sisi tuendelee tu, hatuko hapa kumutu,
Oui, frère. Yesu akamwambia,
Yesu akasema nini msikie?
tuko na sikia.
mimi ni Ufufuko
Haina problemi.
Yesu akasema yeye ni ufufuko
Roko mapepo na wewe.
na uzima.
na uzima.
Yeye ambaye ananiamini
Yeye mwenye anaamini Yesu,
hata anapokufa
hata kama Luka alikufa, hata kama Petro alikufa, hata kama nani alikufa,
ataishi, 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 ataishi.
anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Réponse njoo ile kuba Kristo bote wenye wanakufiaka mu Yesu wanakuwaka na biko vivant. Alafu ijapokuwa wanakuwa na biko vivant, sie wa Kristo hatuwezi baomba.
Ndio,
Wakati tuko nasoma maneno hapa, ce sont des écrits, iko maécritures yabo. Na iko kusema sema wakati tunasoma vile tunawaomba, c'est impossible.
ndio
Hatubaombe, tuko nasoma njoo maandiko yabo.
maandiko yao.
Sisi wewe uko pale, si njoo unavala kama njoo black nani? Black mtu unaandika na Louis Vuitton, unaandika kama na black nini na unakamata na kanani kabazungu njoo kale ushakatia kifua yako.
Nikisoma hapa eske kuomba.
Pale wewe unajua kama nao ni wapi.
Sasa utamaliza unanipa parole.
Alafu sie wa Kristo, kila mtu yoyote mwenye anakufaka na haiko mu Jésus, anakufaka pour toujours.
Miezi panikaki. Ndio.
Na mtu mwenye anakufia mu Jésus anakufa, Biblia inasema hata anapokufa anaishi, anapumzika.
Anaishi.
Niko na question.
Nikamatia Apocalypse chapitre 13 verset 14. 13 14.
Ushafade ba mo royaume.
Mutupe différence entre esprit na
Basi hamuna
Maandiko.
bakoko.
Siku nafuata
Angalia huyu.
Mimi na mimi kila kisha nichanganya.
Wanaume kamata wakati ya mrefu. Siku nafuata. Okay, merci, inasomeka nini?
esprit na wakoko.
Anasomeka hivi: naye anawakosesha
Esprit na bakoko. Esprit si ni français.
Unaona kama kusema wakoko kama ndio kusema
wale wanaokaa juu ya dunia.
Ndio maana naulize.
esprit na wakoko.
Kwa
Chili hatukorresponde
Huko
Apocalypse.
hata bizarre.
tutonaka vyote basi.
Anzia hapa 14 13 14 13.
Huko
Ufunuo 14 13 tusikie.
Neno koko na uko litakuwa koko.
Eske wale wenye wamekufa msikie.
So takuwa koko
Eske wale wenye wamekufa mu Yesu. Biblia imetuambia wanakuwaka na viko hai, mena wanafanya nini?
koko militaire. Donge koko militaire.
Tusikie kama wanakuwaka namna gani? Ndio wanakuwa namna gani?
mstari wa 13, nikasikia sauti toka mbinguni
Oui.
Donge
ikisema,
Nikasikia sauti toka mbinguni ikisema,
ule ndio koko.
andika,
andika, msikie vérité.
heri wafu
Heri wafu, msikie.
wanaokufa katika Bwana tangu sasa.
Heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa,
Ndivyo anasema Roho,
ndivyo anavyosema Roho.
wapate kupumzika,
Wakati wanakufaka wanapumuzika, wanafanya nini?
wapate kupumzika nyuma ya taabu zao.
unapumzika.
Wakati watu amekufa iko ndani ya Yesu, anakuwa na amepumzika katika tabu yake. Kupumzika ni kufanya nini? Mwingine Swahili wanasema anakuwa na analala. Eske mwenye analala anakuwa na anakufa? Na akufe. Ndio huyu mwenye analala anapumzika. Mimi hapa kudunia sitasema tena nini naomba mtu mwenye analala.
Hapana, akili ndio
Iko impossible ni kukosa nini? Akili. Mie mtu amekufa, analala, amepumzika. Biblia inasema anapumzika. Ametoka kwa mateso mwa hii dunia, ipo tena jo ule malikia nyoko nyoko, mama mabudu, Mungu mpokee baba, baba yetu tusaidie kule, aye Mungu bashatutesa huku. Mnasikia pale? Ndio Biblia anasema ule mwenye amekufia katika Yesu, yeye iko hai lakini analala.
Utaongea frere, utaongea tu.
Haleluya, haleluya.
ndio. Amina, amina.
Haleluya, haleluya. Kwanza.
Okay, sawa.
Ngoja kwanza.
Sasa ile wakati utaniachia
Kuwa kimya, kuwa kimya wakati hapa walituambia kai. Wewe kwanza utauliza na wewe nyuma samani.
Anakwambia muzira kwa kila mtu.
Heshima zako. Utauliza nyuma.
Esprit gari.
Sasa huyu anamaliza kusema, msikie ni heshimie Sokulu, sa huyu anamaliza, huyu anasema.
Yes.
Sawa?
Na mimi
Na wewe utasema tu hakuna shida. Pardon?
Ah, ona kiasi tawala.
Wewe uko nani?
Hiyo.
Hiyo unapata mzee huko na
Huyu ndio anafika tunasema tutampatia nyuma hata wewe unasema
Ah, mwache pale, mtie
Naye iko na cha
kusema
ordre.
kusema.
obligation vile tuchome wote wa kupinga vérité. Chome.
chome.
Ole ufate huyu unapata pia Okay, merci frère.
Atia sikia kama natasema nini.
Amina, amina.
Ai.
Amina. Mtu mwenye alikufia ndani ya Yesu anakuwa na analala na
Ndio
Sogea nyuma.
anapumzika. Wakati unaomba hautamuomba, utaomba nani?
ndio.
Kamata Matie sisi naye kupurukia huyu akamata. Utaomba nani?
Ah, chunga verset ile aende huyu azibie.
Unaingia bro.
Sasa tunasoma pale, si huyu ndio anasema.
Après le verset.
Na mzee huyu anasema hivyo huyu.
Après ule mzee kisa huyu hapa ana répond.
Sasa nyewe wote sasa mtasema unanipatia wakati ya kujibia, c'est ça.
Ah, c'est ça.
Ndio vile.
Bila mudesordre.
Oui, merci. Utaomba nani wakati mtu amekufa amelala na kupumzika?
Barasta.
Ya Rastafari.
Sasa wewe mwenye ungali hai utaomba nani?
Limba birimu.
Les ignorants.
Sikia kisi verse inasema. Inasema nini?
Mathayo sura 6 mstari wa 9.
Oui frère.
Basi ombeni hivi,
Wakati sasa wewe mwenye uko hai utaomba nani?
basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Oui frère. Baba yetu utaomba baba yako. Tuko na baba, Biblia inasema tuna baba moja.
Baba mmoja 1 Corinthiens 8:6, tuna baba mmoja naye ndio mwenye aliumbaka mbingu na nini?
Alo, anja piga kwa 6 njoo unani frame.
Dunia
Ule ndio mwenye unapasha fanya nini?
Urespire bien.
Omba.
tunaweza omba, ndio.
Ndio ule.
Ndio.
Na ule baba yetu Jean 14:14 ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Jean 14:14 musikie kama ni nani?
Anaita bwe.
Wale ni bure, double pumone nda magoti.
Jean 14:14.
Anabomoka.
Bazobengo.
Ndio inasemeka nini?
Okima tere toni.
Inasomeka hivi: kama
Oui frère, vas-y, inasemeka nini?
Ya nano.
mkiomba neno gani kwa jina langu
Musikie ule baba anatuambia kama tukiomba neno gani kwa jina langu atafanya nini?
Bana deba moko boye kota na ndako. Oh, kota.
nitalifanya,
O défendre kaka nani no, kote no.
Atafanya nini?
nitalifanya.
David, kono kiasi mama. Atalifanya ule baba ndio mwenye atalifanya.
Ndiyo.
Vedire sie tuko na baba yetu, sasa tumeamini Yesu. Wakati tumeamini Yesu, mwenye anapasha fanya vyote, mwenye tunapasha omba ni baba yetu naye ni Yesu Kristo.
Amina.
Lakini hatuwezi omba mtu mwenye alishafanya nini?
Alishaka kufa.
Paski alishakufa na analala anapumzika.
Ndiyo, ndiyo.
Na ile ndio niko naambia wewe niseme iwe visumbu viko mu Biblia. Kukula kisumbu haiko dhambi. Kukula chicken haiko nini dhambi. Lakini sie kenye Mungu anatukataza tusiombe watu wenye walishakafanya nini?
Wafu walishakwa kufa, ndiyo.
Kufa. Merci, iko na asana maliza papa ndio anasema. Merci.
Okay. Est-ce qu'on reconnaître que Yesu aliongeaka na Musa na Elia?
Bon, tukue kimya.
Ninakupoze question.
Usijibie, utajibia sengine.
Siseme. Una reconnaître que Yesu aliongeaka na Musa na Elia?
Utajibia mwakati yako.
Ni question est-ce que nijibie?
Unasadiki? Unasoma Biblia tu ni kusema oui ou bien non.
Mimi nanja uliomba permission nijibie?
Jibia oui ou non.
Si oui, ok, merci. Non, réponse iko claire. Iko mu Matthieu chapitre 17.
Aha.
Musa aliongea nani?
Yesu bila Musa.
Ndio, yani Musa.
Okay.
Wala tufungule Biblia.
Répondre mara moja.
Nyinyi mnasema nisome.
Museme mbio mbio, tuko hapa na shehe tutasema. Kwa inakuwa na pia tudanganya.
Pardon, pardon kwanza.
Marko chapitre 9 verset 2.
Pardon sekunde.
Ngoja kwanza, pardon.
Ile tu ndio verset asome.
Tufanye hivi. Mimi nasema hivi.
Marko chapitre 9 verset 2.
Ngoja kwanza.
Ni Biblia yao.
Ngoja kwanza, huyu njoo ikwao.
Na wewe utaingia tu.
Huyu sana maliza.
Jacob est maîtrisable. Jacob est maîtrisable.
Simama pale hapa.
Ha, una maîtriser Jacob.
Okay, turudie mwele verset.
Jacob est maîtrisable.
Matthieu chapitre 17.
Marko chapitre 9 verset
Ukenitia mchele chichima
Tutasoma ameleta Matthieu 17.
2.
Sio Mungu jana tugombania.
Mimi Marko chapitre 9 verset 2.
Mungu atakugombania nako naongea bongo.
Ah, nisha kuyua.
Tuanzie pale. Kisha usikie
Nisha kuyua tunavala mshingo huyu hata na kuyua.
Marko.
Eske mnasikia?
Tunakwambia makweli yako.
Utafute Marko chapitre 9
Anitia mwile
Pardon, msikie.
verset 2.
nani
Kwani alikuwa ananisha kukosa nimesudia ufike hapo.
Wewe kuabudia hauna bahati leo.
Leo ndio tunakwambia makweli yako.
Wani watusome.
Ashapata hapa tafadhali.
Ni Marko
Wazi. Na kweli basha waurane basha.
Soma mbio.
Ngwane nipate verset.
Na kweli waurane basha shifanana msie. Pardon sogea pipi kila.
Marko chapitre 9 verset 2 kunaandikiwa hivi.
Njoo hapa
Tusikie.
Nyuma ya siku sita Yesu akachukua Petro, akachukua Yakobo na Yohane, akawapeleka hata mlima mrefu peke yao.
Matendo ya Mitume 17:17.
Oha.
Akageuzwa sura yake mbele yao, mavazi yake akang'aa mweupe sana namna isivyo fundi duniani
Sukuma. Okay. Okay.
kuyafanya mweupe. Na Eliya pamoja na Musa walionekana
usinitie mchele chechema
Ukionekana hapo tu.
kwao
Aha.
Acha wewe ule kule.
wakisemezana na Yesu.
Aha.
Petro akajibu, ehe,
Wafu we. Aha.
Yesu alievoke banani?
Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri kwetu kukaa hapa, tufanye hema moja yako na moja ya Musa na moja ya Eliya.
Wafu. Aha. Aha. Petro ati tuikale kwenye wafu. Pastor sema tena, Yesu aliongea na wana wanani? Na wafu. Ni wakati yangu.
Ni wakati yako, sema.
Unayoka. Yesu akaongea na wanani? Na wafu. Huyu anasema mtu washakufa yote ishafanya bishisha pale.
Vishisha pale.
Pourquoi Yesu alievoke nani?
vyake njo vinaisha.
Wafu washafanya nini? Washadayo. Akaongea na Musa na nani? Na Elia. Eske Musa alikuwa hakufaka? Pastor atanirépondre.
Najibia papa.
Eske Elia alikuwa hayakufaka?
Merci.
Unayoka.
Ndio papa.
Yesu akaongea na wanani? Na wafu. Na wewe usema unafata Yesu tena unapinga wanani?
Na mtakatifu Petro ati ni vizuri sisi kukaa hapa.
Unakatala wafu. Hapa.
Donge kwa bametre bametokea tukaa.
Tujenge hema.
Tujenge na hema yako na ya Musa ya Eliya.
Yesu aliita wale mbele yake.
Nimerépondre ku question yako kwanza, acha nipane argument yako.
Okay, merci.
Nimerépondre ku question yako ya kucontredire wanani? Wafu.
Okay.
Unayoka.
Merci.
Nimanya répondre pale.
Nisha kupoze question moka ya kutini. Sasa utanirépondre nyo tutamalizana. Ulipanaka mbuzi 10 unipatie verset na shangazi kufa nini? Kushimama ku mariage yako wakati utanipatia verset.
Ninakuwa nayo. Merci.
Uti mbuzi 10 mu Biblia iko muluka ubie mota.
Ndio. Deuxième question nayo ile nitajibia.
Ulayoka.
Merci.
Anja répondre pale ndio utafanya nini?
Ngoya kwanza, ngoya tunanja kushibia.
Merci. Nijibie. Merci.
Pour sikia, sia kupatia wakati.
Leo mzee uko star kamata toka pa kupenda rouge yako.
Poze question ya kwanza ya pili.
Nataka unaisha huku watu vitu vulozi huyu mzee.
Sia kupatia wakati.
Anapitana kaboro kukichwa eh.
Unayoka. Sia kupatia wakati.
Kwa stable tumesikia tukuone kwanza.
Matikia msomea tunarudia
Tutajongea tu mbele.
Sia kupatia wakati. Acha nilume. Wewe uko na shitawala hata mudi minita 15 minutes.
Tumesikia tukuone leo utajua kweli. Leo utajua kweli ushakuwa danganya watu sana.
Mungu nakuwa pasia.
Na we
We, leo utajua kweli.
Unayoka. Wakati tunasema kaya
utayo
Umeacha kabasi yako hapo.
kutini. Senye tunasema kukumbuka mababu, hatusema kuwaomba. Kuko différence ya kukumbuka na kuomba. D'abord pale kwa toro. Eske gizi tuko na wewe hapa juu nakufa nyoni sikukumbukake. Niseni nilikuwa nakulaka na rafiki yako fulani. Si ninakumbukaka juu vya mzuri. Kama tu unakumbuka Yesu nilijua kwa haiko shubi matendo yake yenye alifaka kwa. Si tunamkumbukaka juu nini?
ngoya mimi naanza sema chemo.
Juu ya vizuri. Kuko différence ya kuomba na kukumbuka.
Ngoja wewe amalize,
Ngoja mzee.
Na si
Amalize, mie
hatuyasema kesi tunaombaka wafu.
Mzee iko pale.
Kukumbuka mtu iko tofauti na kuomba. Utofautishe kwa ile Swahili mbili na ndio kwenye niko sahihi.
Okay, merci. Okay, merci. Okay.
Unayoka tunakumbukaka.
Au maliza.
Okay, sawa.
Okay.
Urépondre.
Merci beaucoup. Ninarudia.
Ngoya nianje sema.
Ngoja kwanza usinipatie nani ya kusema ngoja nani huko nani wewe. Si niko naingia kwa huyu. Sikamata verse ya kwanza.
Pasteri anakuwa ananigia Bakristo.
Mimi naenda kupatia na verse Yesu alitambaa mwingine Haujui.
Matendo ya Mitume 17, Matendo Mathayo 23.
Okay, Mathayo chapitre 17, si ndio?
Mathayo 23. Na Yesu anawaita makaburi.
Okay, msikie mtusikie mie na huyu.
Na wewe napita mukaburi.
Nyie watu wa mnapinga Yesu amsha msapuri nyie.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na wewe napita mukaburi.
Okay, verset 2, msikie.
Aro leo soko kunaisha bili yangu.
Mwenye alisoma verset asikie. Hapa hakuna mtu wa kutuogopesha, yote iko chini ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ndio.
Inasomeka nini frère? Usikie pasikame.
Mathayo sura 17 mstari wa 2.
Mwingine amefile kule.
Akageuzwa sura mbele yao.
Tuanzie ku verset pour que tunaenda na ninapenda mie msikie, mtakuwa mnanichukia bure. Na mie ninapendaka watu waelewe. Kama ushaelewa kwa unatafuta kwa watu ni twende.
So na kweli
Okay, turudie mwele verset.
Kwa saa aje pastor
Inasomeka nini?
unaleta kumatungulu huyu.
Inasomeka Oui frère.
Inasomeka hivi: na nyuma ya siku 6 Yesu akatoa Petro
Aseme après 6 jours Yesu akamata Petro
na Yakobo
Leo tutakwambia kweli.
na Yohane
na Yohane ndugu yake
Leo hivi bora wako. Ngoe.
Leo tutakwambia kweli.
pamoja naye.
ndugu yake pamoja naye.
Leo soko kunaisha.
Ile verse
Tutakwambia kweli leo.
Leo soko kunaisha gra.
tunataka ona wakati Yesu alibadilishwa. Eske walituambia na sisi tukue naomba vile kama Yesu alievoke ba ancêtres.
Ushindwe. So, haiko ulinichaguaka.
Eske ile verse kama banamaliza kena sisi tukue nafaa
Anikujichaguaka.
Leo soko inaisha.
vile.
Mimi nilichaguliwaka na Yesu Kristo.
Yesu aliongea na basi.
Soko inaisha leo.
Na siku kazi yangu itishaka siku
Hapo tuendelee pale.
Na nyuma ya siku
yangu inaisha.
Ni leo.
Na nyuma ya siku
Ni
Donc
ngapi?
leo.
utanitia modongo leo.
6 Yesu
Okay.
Tunamwambia watu kweli.
akatoa Petro,
Utanitia
Yesu akafanya nini?
Tunamwambia watu kweli.
modongo leo.
Kama uko siri na wewe uko nasema kwamba wakati uko nasema unaniacha na mimi nasema. Yako ndio vile wa frère.
Acha wewe watambre. Leo ke ushatafuta makasani hawakamuona leo ndio namuona.
Kama uko siri na wenye uko nasema unakuwa kimya kwa
Yeye
Oi.
madebatere vile ndio vinakuwaka.
wewe
Wakati umeshasema unaacha sasa na mwingine anasema kwenye umesema. Hisi mimi niko na kuacha useme. Sasa ninasema
Ulisema premier
Ibo yako mdebata uliza tu.
si ndio vile tu wewe tujibie.
Deba kwanza iko hapa hapo hapo baadaye. Basi yote tuko na sema tuko na vya kusema, mimi tuko penda kusema.
Tie. Okay, merci. Yesu ameleta verse ya kweli.
Ni hapo mbili.
Msikie huyu mfrere Mache David.
Haina shida.
Huyu ameleta verse ya kweli iko mu Biblia hatuikatale.
ndio mababu
Yesu aliongeaka na nani? Boya aliongea na Elia na nani na Musa.
na bashakufa.
Mimi tukakamata Mathayo chapitre 1 kuanzia verse 1 kuendelea mpaka 9. Mkizazi cha Yesu hakuna Musa na nani na Elia.
Ah, watu njoo sie ona mimi niko siasa.
Ile ni verite. Asa kama Yesu aliomba, msikie, kama Yesu aliongea na wale wenye walishaka kufa.
Matendo wapi no mama. Bado utauzisha leo utabarikiwa.
Sie eske Yesu anatua Biblia na sie Wakristo Yesu anatuambia nini? Aseme Yesu ndio njia, kweli na nini? Na uzima.
Murani wewe
Eske Yesu kiko kwenye sema na sie tuombe wenye walishaka kufa.
eh?
Na yeye alikuwa Amina, amina.
Batuletee
Amen.
Kama Yesu aliongea na
Mabiblia zile kule.
Tukone pepo aurani. Aje
Waurana hawana bibi.
Mbona niko kwa sababu nani mwai?
Kama Yesu aliongea na Musa na nani na Elia, eske si ashatuambia tuongee na wenye walishaka kufa? Si ndio ile kesho kujiuliza.
Ndio.
Sasa msikie kisi sie Yesu anatuambia sie watoto wake tumwamini. Mathayo chapitre 6 verset 9. Mathayo 6:9 inasomeka nini? Ndio ile yenye analeta ni verse iko mu Biblia, sita ikatala. Iko Biblia, iko Biblia. Mais sie tunafataka nani? Tunafuata venye Yesu alifanya nini? Alituambia sie watoto wake.
Anja nipatia parole.
Inasomeka nini? Mathayo 6:9 inasomeka.
Hakika nasomeka hivi:
Mimi naenda.
Msikie kisi Yesu anasema nini?
Ngoja unaenda bien.
Anasema nini?
basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Basi ombeni hivi. Nani ndio anasema? Si Yesu anaambia wenye walimuamini, sasa nyewe wakati mtakuwa naomba, haseme mtakuwa naenda omba Musa wala mnaongea na Musa.
Yesu.
Anasema wakati mnaomba, mkuwe naomba Baba yetu uliye wapi?
Na chile ni chitambala chiko na kazi gani kwa hichi cha bla?
Mbinguni.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi na suspecta kabatu.
Sijui ile kesho ya kwanza.
Ndio.
Kesho ya pili ni tuweke repose.
Chitambala cha blani cha nini?
Ndio msikie. Msikie.
Dishevre uliona kumbuzi 10
Merci.
Na hii ya huku.
bakashimamishaka na shangazi kusimama.
Okay.
Nipatie tu verse ya mbuzi 10 mubili
Okay, merci.
Eh?
na shangazi kushimama
Hii niko na probleme
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
kumulongo.
gani?
Analeta kesho ya pili anasema, eske mbona na wewe sasa unaowaka?
Unajishanyia.
Na wewe sasa uliowaka mbuzi 12, sawa?
Funga chini msalaba. Funga chini msalaba.
Na shangazi alisimamaka.
Msalaba nini kweli? Leo sisi tunakwambia makweli yako.
Mzee, si unataka sema siku nyingine ashaenda.
Si mimi nasema tu neno moja tu mimi naenda.
Sawa, merci, kwa pale, kwa pale.
Wewe
Kwa pale.
Ngoja
tutasikia tukone.
Okay, réponse njoo hii.
utarepondre.
Tumesikia tukone.
Mimi nilikwambia kumwanzo viko clear. Shangazi iko mu Biblia.
Nipatie tu verse shangazi kushimama.
Genèse chapitre 24.
Ni kweli.
Nilisema kamata Genèse chapitre 24 chapitre
Tuko kumurali leo.
Wasome
ngoya chapitre ya mrefu mimi na hapana verset. Mwanzo chapitre 24 hatuko mimi nimekupatia verset kama hutasoma vinakuona.
asome usuni unakusomea. Waje hapo
Okay.
Ha?
namsomea kwa wakati ni yenu, soma hayo nikute shangazi kushimama mbibi.
Genèse chapitre 24 verset oh, ngoya kwanza frère.
Ni verse gani?
Ah. Ndio ile mwenye atasoma verset aende soma Mwanzo chapitre 24, chapitre 24 ile chapitre yote inaongea kama Isaac aliowaka namuna gani.
Msomaji kamata andiko.
Sasa kama unapenda usome unasoma hii. Haiko tena mpaka tusome chapitre yote mzima.
Wakati tunakupatia wakati.
Wala tusome chapitre yote mzima. Yenye iko nasema
Tunakupatia wakati. Niambie shangazi kushimama na dishevre. Kisha tuende ya bibi.
ya pili kwa kwanza, ya pili. Wakati anasema kuenda oa, Abrahamu Isaka alienda, Isaka wake alienda kaoa. Yaani kama wanasema kuoa alienda kaoa, maana yake cha kuoa chiko mwenyewe mu Biblia.
Sasa condition ya mbuzi 10.
Kwa ya kwanza, condition ya mbuzi 10, condition ya ngoya, condition ya mbuzi 12, condition msikie, condition ya ng'ombe 2, condition ya wengine wanabebaka mangongolio.
Inaandikiwa wapi? Na chitambala ni cha nini? Tena vala makashi.
Seso ni manani za watu.
Maasili.
Lakini chenye sisi tunajua mu Biblia, msikie.
Maasili.
Chenye tunajua mu Biblia ni kwenda oa. Eske mnasikia? Kenye sisi tunajua mu Biblia ni kuitika kwenda oa.
Hawa bahati kumekuwa. Ndio.
Lakini ile kubeba mbuzi 2, 3, 4, 5, ce sont les organisations des hommes.
Sasa ulipananga nipatie response.
Bon, uonge ni eske ulishaka oa?
Sawa ulioa.
C'est ça la question ya
Uliitika kumwanzo na kusema ulilungaka na njo kulianjia kesio.
Voilà. Alafu question selon Biblia mu Genèse chapitre 24 inaenda onesha kwamba mtu ça dépend.
Ulioa mbuzi ngapi? Ulioa mungapi? Juni ulioa mungapi?
Basi kuoa ni kuongea,
Tatu
Bado msikie.
kuoa haina prefix.
tatu mbili.
Ngoja kwanza kuko mwenye
Huko na waka munafsa wanaoa mbuzi moya.
ce sont ni maelewano.
Ni kuelewana tu.
Tunajua huku kwetu kama tunaoa.
Misa jibia.
Ha?
Ni misa jibia.
Acha kusikiza kesio.
Papa sema, semea mtulizo kwa.
Mbele ya yote mimi nasema mtu asinikamere.
Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini?
Oh.
No.
Ah, sawa.
Basi kwa mbele juu ya nini?
Banataka kukamata, ngoja.
Haina problem mie huyu, mie huyu.
Banataka kukamata.
Juu ya nini? Mie huyu.
Pastor nipatie chuma
Ana
Hakuna.
yangu. Nipatie chuma yangu.
Onesha kashioni kule mbali.
panike, panike.
Hakuna mwenye atasema.
Pastore, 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 pastore,
Wewe useme. Kwa sababu haina shida. Haina shida.
Enda waita.
Unasema bila micro, sasa unakia na micro.
mtumishi wa nani?
Ni ile niko intimidation.
Mtumishi wa nani?
Tuko nasema bila micro, yeye anakia na micro.
Pastor, nilikwambia nafai.
Katie kule.
Nilikwambia hivi.
Ha, tunakosa goro huko mapepo.
Nilikwambia utafai.
Basi haiko avantage ya kusema wamekwambia
Tuko nasema bila micro, yeye anakia na micro.
Nilikwambia tafai.
tusimkamere na unapasha shusha kamera.
Okay, monsieur, tuendelee na
Ah, Katoliki sisi tukasema hoja tukose streamer. Naye anataka tuongea na Katoliki.
Pastere wa ubishi chini ya jua hakuna si manabii wa uongo
Tunakuonesha.
Oh.
tunawafunga katika jina la Bwana wetu, tunawafunga chini ya msalaba. Hamutakuwa na
Nul sans effet.
leta,
Nul sans effet. Nul sans effet. Msomee verset ya kubishana kwanza. Actes des Apôtres 15:15. Na niko nasemea mtolee toli yake.
Ulisharibisha
Actes des Apôtres 17:17. Ya wenye wanabishanaka. Oui. Siogope mtu, unaogopa nani? Hakuna shida. Ndio, merci beaucoup. Okay. Amenipatia nini?
micro.
Micro. Sawa.
Kubariki papa. Okay, tuendelee frère. Tuendelee. Amenipatia micro, amesema juu sina micro ananipatia hayo yeye peke peke vile. Na mimi na profite hiyo. Ndiyo sina micro. Okay, hata ni apôtre 17 17.
Inasomeka hivi.
Msikie, eske kubishana ni dhambi? Inasomeka nini frère? Eske kubishana ni dhambi?
Inasomeka hivi.
Msikie.
Basi katika sinagogi alibishana na Wayuda.
Kila mtu mwenye
Biblia inasema katika sinagogi alibishana na watu gani? Na Wayuda.
Oh.
Kubishana haiko nini? Dhambi.
atoke pale.
Oh.
Atoke pale.
Okay.
Ametupa tena na.
Deba iko hivi. Problème ya Jacob c'est quoi?
Msiogope mana muogope.